Tangu mwaka 1854, kikosi cha walinzi wa pwani ya Marekani walitumia meli ndogo ya doria kufuatilia na kuimarisha usalama wa meli nyingine zilizopita katika ukanda huu wa bahari. Ndiposa mwaka 1966 mnara wa kuongozea meli ulijengwa katika eneo hili, mnara uliokuwa maarufu kwa jina la Frying Pan Shoals Tower, ambapo ndipo lilipoanza chimbuko la hoteli hatari zaidi duniani. Naitwa John Paulo, ninapoendelea kukujuza hoteli hii iliyo hatari kuliko zote duniani, tafadhali subscribe alafu bonyeza alama kengele ili nipate fursa ya kuendelea kukufahamisha zaidi. Hoteli hii ilinunuliwa mwaka 2010 na Richard Neal kwa gharama ya dola za Marekani 85,000 baada ya kutotumiwa na serikali ya Marekani kwa muda mrefu kutokana na matumizi mapya ya teknolojia ya GPS yaliyoanza mwaka 1979. Frying Pan Tower hupatikana kusini mwa bahari ya China katika umbali wa kilomita 55 kutoka kisiwa cha Bird Head ndani ya jimbo la North Carolina, ambapo imejengwa umbali wa mita 27 kutoka usawa wa bahari, ikiwa na jumla ya vyumba 8, mgahawa, store pamoja na mabafu. Wageni wanaotembelea hoteli hii hufika kupitia njia mbili: njia baharini kwa kutumia boti kutoka pwani hadi kwenye mnara, na njia ya angani kupitia helikopta inayosimama juu ya hoteli hiyo. Japo ni hoteli hatari kuliko zote duniani, gharama ya kulala kwa siku mbili ni kubwa kufikia kiasi cha dola za Marekani 598, ikiwa ni zaidi ya 1,300,000 fedha za Kitanzania. Hoteli hii hutumia mfumo wa nishati ya umeme unaotokana na jua, mfumo safi wa maji yatokanayo na mvua, pamoja na mtandao wa mawasiliano ya kompyuta. Kwa kuwa mnara huu umejengwa juu ya bahari, huzungukwa na samaki hatari jamii ya shark, pamoja na kutikiswa sana na mawimbi ya maji. Nimefika mwisho katika kuangazia hoteli hatari zaidi duniani. Iwapo hujasubscribe, waweza kufanya hivyo sasa kwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Hii itanipa fursa ya kukufikia na kuendelea kukujuza popote pale ulipo. Nikutakie siku njema.